Nandy baada ya kuonekana kwenye series ya Huba, series ambayo inaruka kupitia Maisha Magic Bongo, inaonekana sasa hivi ameamua kuwa serious na upande huu wa movie. Sasa amekutana na KingKaka wa Kenya pamoja na Gabo, mwigizaji kutoka Tanzania, na wametengeneza movie ambayo inaitwa The Ring. Bado hawajaweka wazi mmiliki wa movie hii ni nani, lakini inaonekana wote watatu wameshiriki kwenye hii movie na wameposti hii cover ya movie. Nandy kaposti, lakini The KingKaka naye kaposti pamoja na Gabo Zigamba. So ni upande mwingine tena, baada ya muziki kwenye movie anaenda kufanya maajabu.
Ya, ni kweli upande mwingine baada ya muziki ni kwenye movie na kwenda kufanya maajabu. Umezungumza kwamba alianza kwenye tamthilia ya Huba na tulimuona kule, na kiukweli watu wamependa uwezo wake. Ni kawaida kuona wasanii wa muziki wakihamia katika upande wa pili wa filamu. Tumemuona wakati fulani hizo, lakini pia hata Quick Rocka pia alifanya filamu, lakini pia sasa hivi katika Kapuni anafanya poa. Anafanya poa sio kwenye Kapuni pia yupo anafanya poa. Lakini pia tunaona kuna Romy pia, Romy Jons sasa hivi katika tamthilia ya Kapuni amekuwa ni star mkubwa mle ndani. Sasa yani ni wazi kabisa wakianza katika muziki tunaona wanaamua kujisogeza upande wa pili wa filamu. So ni kitu poa kwa sababu hapo nyumbani filamu kama vile zimeisha nguvu sana. Wanapokuja watu wengine kama kina Nandy, kama KingKaka na mwisho hivyo Gabo yupo karibu yao akisapoti issue ya filamu hii, basi tasnia pia filamu inakuwa inakuwa kidogo na tunafurahi kuona. Mwisho wa siku lazima mkono uende kinywani, na kama unahisi una uwezo wa kufanya kitu kama hicho sio mbaya kufanya. Yaani hata Marekani pia mastaa kibao kina Rihanna, 50 Cent tunamuona pia katika filamu. Kwa hiyo ni kawaida kuona wasanii wa muziki wakijikita katika filamu na wanafanya poa. Kikubwa tu ni kuvaa uhusika. Hivyo yani.
By the way, kwa waliotazama series ya Huba ambayo Nandy vile vile anashiriki, wanaweza kawa wameelewa uwezo wa Nandy vizuri. So kingine ambacho nimependa ni kwamba inaonekana sasa hivi anajitahidi sana kushirikiana na wasanii wa nje ya Tanzania. KingKaka ni kutoka Kenya, kwa hivyo anazidi kuexpand ile fan base yake ama kujiongezea mashabiki wengine, kwa sababu unafahamu ashafanya kazi mbili na Willy Paul na zimempa umaarufu mkubwa sana Kenya, na kuna time alishaenda kuzindua album kule. Unaona, kwa hivyo imekuwa Kenya ni kama nyumbani, yani anajaribu pengine kusambaza ama kuisogeza talent yake izidi kujulikana Afrika Mashariki nzima, which ni kitu kizuri sana. So wamekutana tena na KingKaka kutoka Kenya, huyu ni rapper by the way, na Gabo msanii kutoka Tanzania ambaye yeye ni mwigizaji. Kwa hivyo movie hii inakutanisha wasanii wawili ambao wanaimba ama wanafanya mziki pamoja na mwigizaji mmoja. Sijajua wahusika wengine humo ndani ni nani, ila kwa kinachoonekana wao ndo wahusika wakuu, au sio?
Yeah, hiyo ni issue ya msingi sana. Wahusika wengine ni kina nani, kwa sababu unajua ile movie iweze kunoga na kuwa na hao watu watatu, lakini pia na washiriki wengine ambao pengine wataamua kufanya nao hiyo filamu yao. So tusubiri.
Kwani movie haiwezekani wakashiriki wa watatu tu peke yao? Si inawezekana?
Inawezekana hata wawili mwanzo mwisho, lakini unajua kwa movie kama za Gabo nani, kama ikiwa ni ina vitu vingi ndani, kuna unaweza wakaongeza hata watu wawili watatu, lakini uwezekano wa kuwa watu watatu kwenye movie tu upo, ni maudhui tu ya movie yenyewe husika, uandishi ukoje au script, lakini inawezekana wakawa watatu hata watano. Yeah, inawezekana kabisa.
Sawa. So tunasubiri tuone kile ambacho kimefanyika humu ndani, na tumesema ni movie kwa sababu wao wenyewe wameweza kuthibitisha. Nandy hapa alimuuliza baada ya kuposti cover hii KingKaka, Nandy akaja akaweka comment hapa. King Kaka alimuuliza Nandy, ulikuwa unaniuliza nini? Maana kuna picha inamuonesha Nandy akiwa anamtazama KingKaka. Nandy akacomment pale akasema nauliza movie hii inatoka lini, umeona? Kwa hivyo moja kwa moja hii ni movie na itakuja hivi karibuni kama wao wenyewe walivyoandika coming soon.
Na mimi nimewaza kitu kimoja hapa, nikafikiria kama inawezekana basi mimi na wewe ndugu yangu tuandae movie yetu, alafu tumpate mshiriki mmoja ambaye ni mwanafamilia wa SNS. Nani ambaye yuko tayari kushiriki kwenye movie yetu? Mimi na Chris. Mmoja aseme tuandae filamu kwa ajili ya huyo, kwa ajili ya wanafamilia wa SNS. Lakini
Na zile sini zako unazozipenda sasa zitakuwepo?
hizo si ni muhimu sana za mahaba zitakuwepo. Yeah, kwa hiyo nani ambaye tuko tayari kucheza filamu ya mapenzi? Ehe. Kwa hiyo achia comment yako hapo tuweze kuona wangapi wako tayari kushiriki kwenye ni filamu tu lakini.
Ni filamu tu, au sio? Anyway, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. We love you so much.